Na mpenzi mtazamaji, tuko na miongoni mwa wadau ambao walibahatika kushiriki semina hii ya leo. Na tuko na mwanamama. Mama, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hali yako?
Nzuri tu, amjambo.
Salama kabisa.
Na
Unafahamika kwa jina gani?
Bi Rukia naitwa.
Bi Rukia, mashallah. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamebahatika kushiriki warsha hii iliyoandaliwa, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa. Ikiwa umepata mwaliko huu na umeshiriki, ni kitu gani labda ambacho umejifunza kupitia warsha hii?
Kwa kweli warsha nzuri sana. Kina mama wamealikwa watu kuja kujiunga, wajiendeleze, yani upinge umaskini, ujue mwanamke unaweza, na kweli mwanamke unaweza, ni kujiamini kwa njia moja au kwa njia nyingine. Kuna wengine kama tulivyofahamishwa pale, wambo watu waunde vikundi, halafu wakishakunga kikundi wametoa chansi watu wakwenda yaani mikopo benki wende wakachukue, lakini wapitie zile njia sahihi, wafundishwe kazi kama viwanda vidogo vidogo SIDO wametoa nafasi vile vile. Yani watu wanawake wapinge umaskini, yani ujipinge umaskini, maanake ujijue kama mwanamke unaweza.
Ukipata nafasi ya kuwaambia neno wanakamati walioandaa warsha hii, unaweza ukawapa sifa gani kwa warsha ya kwanza hii?
Mashallah, wamejiandaa warsha nzuri, mambo mazuri wameelezea, sio maskhara. Maanake kuandaa hafla kama hii ya watu zaidi ya 3,000 na ikaenda kama Mwenyezi Mungu alivyopenda iende na kama wao wenyewe walivyotaka waiende, basi useme alhamdulillah. Maandalizi mazuri, watu wamekaa uzuri, wamekula uzuri, chakula kilikuwako. Sasa muhimu ni kufata yale ambayo yalifundishwa pale. Je, tutatekeleza vipi?
Zungumza na kina mama ambao hawajabahatika kufika leo kwenye warsha hii, hebu waambie ni kitu gani ambacho wamekikosa leo na wanahusia nini?
Wallahi leo kina mama walichokikosa hapa ni maana tumefundishwa mambo mazuri. Tumefundishwa kwanza kina mama tunaweza, tujipe moyo, tujipe nguvu, unaona. Halafu wamefundishwa kina mama wafanye vikundi, waweze kufungua viwanda, waweze kufungua biashara, waweze kufungua vitu vya kujiendeleza. Unaona, sio kukaa tu kizegezee ukategemea mume, ukategemea hivi, leo mume kafa, leo mume kakuacha. Kwa hivyo nini cha kukufanya wewe uweze kuendelea?
Kwa hiyo unawaambia nini waliokosa?
Mimi nawaambia waliokosa wachukue mawazo kwa ambao waliokuwa wamekuja na wawasikilize, kwa sababu mambo mazuri sana yamewapita.
Nakushukuru sana mamangu.
Asante sana.
Shukrani.